Asante Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa nafasi nami niweze kuchangia kwenye miswada hii mitatu. Awali ya yote nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema kwa namna ambavyo amenijalia uzima na afya njema, hatimaye siku hii ya leo imempendeza nisimame nami niweze kuchangia. Mheshimiwa Naibu Spika, kipekee ninampongeza sana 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 Mheshimiwa Rais wetu Daktari Samia Suluhu Hassan kwa miswada hii aliyotuletea hapa ndani bungeni. Mheshimiwa Naibu Spika, ninamshukuru sana na kumpongeza pia Mheshimiwa mwenyekiti wetu wa UWT Taifa Mheshimiwa Mary Chatanda pamoja na makamu wake Zainabu Shomari pamoja na Mamuu na wengineo ambavyo wanazunguka kwenye taifa hili la Tanzania kwa namna ya kuwatia moyo wanawake, vijana, watoto na makundi ya watu wenye ulemavu ili wasijisikie vibaya kwenye changamoto hizi zinazokuwa zikijitokeza. Mheshimiwa Naibu Spika, napenda kujikita kwenye hoja hii, hoja ya ukatili wa kijinsia katika muswada wa sheria ya uchaguzi wa rais, wa bunge na madiwani. Mheshimiwa Naibu Spika, hoja hii ni ya muhimu sana na ni nzito sana. Ukatili wa kijinsia hasa kipindi cha chaguzi umekithiri, Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, hapa tumesomewa miswada hiyo na Mheshimiwa Waziri mahiri kabisa Jenista Mhagama pamoja na pacha wake Aumi. Ninawapongezeni sana, mmewasilisha vizuri sana hapa mezani. Mheshimiwa Naibu Spika, kuna Watanzania waungwana, lakini kuna baadhi wachache ambao ni kama hawalitendei haki taifa letu la Tanzania. Na ninadhani ni kwa sababu midomo yao ama vinywa vyao hawalipii VAT, kwa sababu anaweza akasema lolote analolitaka, akamkashifu mtu yoyote jinsi anavyotaka. Mheshimiwa Naibu Spika, huu unyanyasaji haujaanza sasa, ulianza miaka mingi ya nyuma. Lakini kwenye miaka ile mtu akipanda jukwani akamsimanga mwingine, magazeti yataandika, yakishaandika kesho yake magazeti yale yatafungiwa maandazi, yatachanwa, hakutakuwepo tena na maneno kama hayo. Lakini Mheshimiwa Naibu Spika, sasa hivi teknolojia imekuwa kwa kasi sana. Ukitukanwa leo hii utakuwa ukitukanwa miaka yote, utakuwa ukitukanwa kila mahali. Ninaomba sana Mheshimiwa Naibu Spika, hii adhabu, ninaomba sana hawa wanaotukana wenzao, iwe majukwani, mitandaoni, nilikuwa naomba sheria kali sana ichukuliwe, ambapo itatolewa adhabu kali kali kweli kweli. Sisi hapa ni wabunge, tumegombea, yamkini kila mtu wakati wa uchaguzi ule, kila mtu kwa namna moja ama nyingine aliguswa kukashfiwa. Kipekee ninajazia zaidi kwa wanawake. Wanawake wengi sana wanashindwa kujitokeza kugombea nafasi mbalimbali, iwe ya ubunge ama udiwani. Wanaogopa kukashfiwa na kutukanwa na kudhalilishwa vibaya mbele ya wazazi wao, mbele ya familia zao. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana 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 hili jambo tusilichukulie kwa wepesi. Kwenye taifa hili la Tanzania tupo wananchi tusiopungua milioni 60. Mtu akakutukana, inarushwa kwenye mitandao, na kuna watu wengine ambao ana magrupu zaidi ya 500, akiona kajambo fulani, akiona kashfa kwa mtu mwingine, kwake ni sherehe, anaanza kurusha kwenye magrupu yake yote ili kuendelea kumdhalilisha mama yule au baba yule au mtu yeyote mwenye mahitaji maalum. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana, ninawashukuru wachangiaji walio wengi wamegusia hili. Ninaomba sana sana hili likae ndani ya mioyo yetu kwa uchungu mkubwa kabisa. Tuna wazazi, tuna watoto ambao wanafikiria hata na wao waje wagombee hizi nafasi. Yamkini kulingana na haya madhalilisho ya kwenye mitandao wanakuwa wanarudi nyuma. Mheshimiwa Naibu Spika, nilikuwa naomba sana Wizara ya Habari, Mheshimiwa kaka yangu Nape, ninaomba unisikilize. Ninaomba sana, sijajua kwamba hawa ndugu zetu wa TCRA wanafeli wapi, kwa sababu hii ni jambo lao na ni kazi yao. Pale wanapokuwa wanaona kashfa kwenye vyombo hivi vya mitandao, ilipaswa wa block mara moja, kwa sababu mtu haoni shida, kwa sababu anataka kumdhalilisha mtu fulani, anachukua kichwa cha mtu fulani anaenda kukipachika kwa mtu ambaye anashughulika mahala fulani ili kumdhalilisha. Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana haya mambo ya udhalilishaji kwenye majukwaa, haya mambo ya udhalilishaji hata kipindi sio cha uchaguzi, naomba sheria kali sana ichukuliwe. Sasa hawa ndugu zetu TCRA lungu wameshika wao wenyewe. Mnafeli wapi TCRA pale mnapoona kuna mambo yanakwenda ndivyo sivyo kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao? Mheshimiwa Naibu Spika, nilitamani sana, unajua, kwa sababu hili jambo mtu anapokuwa anamdhalilisha mwingine kwenye vyombo vya habari, kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Naibu Spika,
Taarifa, Mheshimiwa Naibu Spika.
Taarifa.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwanza nampongeza dadangu anachangia vizuri. Nilichotaka tu kumpa taarifa kwamba kazi ya TCRA kwa mujibu wa sheria sio kukamata wahalifu, ni kuvisaidia vyombo vinavyohusika na kukamata wahalifu kuwapata wahalifu. Kwa hiyo mtu akidhalilishwa au akifanyiwa jambo ambalo anaona ni kinyume cha sheria, anakwenda polisi, polisi wanakuja TCRA, TCRA tunawasaidia kupata ushahidi wa mhalifu, na TCRA kwa kweli wanatimiza wajibu wao. Changamoto tulionayo, watu wengi wanafanyiwa ubaya halafu wanasubiri mtu fulani achukue hatua. Ukifanyiwa ubaya, ukienda polisi, wakija kwetu tutawaunganisha, tutawapa mhalifu wao, wataendelea na sheria.
Mheshimiwa Naibu Spika, Mheshimiwa Waziri hapa Nape, yeye ni mheshimiwa, ni waziri wa habari. Sasa kwa sababu hizi zote hivi, haya mambo yanayokuwa yanatukanwa humu kwenye mitandao ni habari zenyewe. Umeeleza vizuri sana kwamba TCRA wao wanakuwa hawahusiki.
Taarifa. Mheshimiwa Naibu Spika, taarifa.
Kama kwa sababu hizi ni habari, ungeeleza kwamba hiki chombo ni wizara fulani
Taarifa hapa.
Taarifa.
au ni watu fulani wanaofeli kwenye hili.
Mheshimiwa Suma, kuna taarifa.
Asante.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika. Mheshimiwa Naibu Spika, mchangiaji alipokuwa anachangia amesema kwamba kinaweza kuchukuliwa kichwa cha mtu mwingine kikapachikwa kwenye kichwa cha mtu mwingine wakati akiwa anashughulika. Sasa tunataka kujua alikuwa anashughulika nini, maana hajatoa ufafanuzi na sisi tumebaki kwenye tafulani, hatuelewi alichokuwa anashughulika ni nini. Angemalizia tuelewe.
Alikuwa anashughulika Mheshimiwa Suma.
Asante.
Asante Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba niendelee na mchango wangu. Mheshimiwa Msongozi anajua kabisa kwamba ninaongelea nini, kwa sababu sio mara moja, sio mara mbili na zaidi, kwa muda mrefu sana utakuta mtu anadhalilishwa kwa namna ambavyo mtu mwingine anafikiria huyu nikimdhalilisha kwa njia hii hapa, Kwake anaona ni furaha na ni fahari. Mheshimiwa Naibu Spika, kaka yangu hapa Mheshimiwa Nape kwa taarifa aliyonipa ninaipokea vizuri kabisa, lakini kwa sababu Mheshimiwa Nape wewe ndio unahusika na mambo ya habari na hii kwenye mitandao ni habari ndizo zinazosemwa, ungekuwa wazi kwamba Mheshimiwa Suma elekeza aidha kwenye chombo fulani ndicho kinachohusika. Mheshimiwa Naibu Spika, ninaomba sana hili jambo hapa ndani tulichukulie serious. Ikiwezekana huyu mtu ambaye anamdhalilisha mwenzie, basi kwa adhabu atakayokuwa amepewa, basi hata ikiwezekana ili waogope.
Mheshimiwa Suma, malizia dakika sekunde 10, malizia.
Ninaomba sana sheria kali kwenye tume ziwekwe ili huyu mtu ambaye anamchafua mwingine mitandaoni, ikiwezekana pamoja na sheria kali ile, awe anamlipa mtu yule ambaye amemtukana, kwa sababu hii kitu haiishi leo wala kesho. Hata miaka 10 vijukuu vitukuu wote watasema haya kwamba mama yangu alikuwa hivi ama baba yangu alikuwa hivi.
Asante, asante, wameshakuelewa, asante. Mheshimiwa Khalifa, jiandae. Mheshimiwa Salome.
Asante sana Mheshimiwa Naibu Spika kwa kunipa fursa, lakini pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu mtukufu kutujalia jioni ya leo kupata fursa hii tukiwa katika hali ya uzima. Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kweli tumepokea miswada hii mitatu ambayo ndio hoja iliyoko mezani.